Tangu mwanzo tulikuwa tunajua kwamba tunacheza na timu kubwa, timu ngumu, lakini tume progress. Tumefungwa magoli 4 mwanzo, tumefungwa mawili, lakini tume progress kwa sababu tumeona wachezaji wameanza kupossess kulingana na mchezo wa mwanzo kwamba tume progress, lakini pia tumeona wachezaji wetu kuna matatizo gani. Tunaendelea na usajili kama tumekuja kutest wachezaji na pamoja na timu yetu, tunajiandaa na Champions League. Kwa hivyo pia wachezaji wamepata test ya Champions League ndio ilivyokuwa, kwa sababu hawa machampion na sisi machampion tutakutana, huenda tena tukakutana. Kwa hiyo kwetu sisi imetupa funzo, bado tuna mchezo mmoja mwingine wa mwisho.
Alafu hivi kiwango ama kiasi cha ushindani kiko vipi?
Kikubwa kulinganisha na timu yetu na Al Hilal, kiwango kikubwa tofauti ipi. Lakini kama alivyosema kwamba pia wachezaji wanapata kujifunza mchezo wa pili kucheza, na tume karibu wachezaji watatu wanne ndio hawakucheza, lakini karibu wachezaji wote wamefanya rotations. Lakini all in all, na respect Al Hilal, timu kubwa, quality imeamua, basi tunasubiri mechi ya mwisho.
All right, I'll pick some of your questions. I'll start with you first.
Ishi sababu, kwa sababu mpira uishi makosa, ni mchezo wa makosa. Leo unarekebisha hili, kesho unatokezea jingine. Nadhani tunapaswa kurudi nyumbani au kurekebisha mchezo wa mwisho kwa ajili ya kutafuta center backs. Tumeona tulikuwa tuna center backs wetu kapata, alikuwa injury lakini alirecover, kacheza mechi ya mwanzo tukashukuru, lakini mechi hii hakuweza kumaliza. Kwa hiyo naamini kabisa tumeona matatizo hayo, tunaenda kuchomeka watu. Naamini kabisa tutarudi kwenye Champions League vizuri. Lakini all in all kwamba kweli na umeona tofauti. Mechi ya Amahoro hatukucheza vizuri, tulikuwa tuna defense zaidi, lakini tulikuwa tunafanya low block, lakini pia tulikuwa tuna possess. Nadhani mliona mechi jinsi gani tulivyo possess tofauti na mechi ya Rayon Sports.
Okay, swali, aha.
Quality ya wachezaji tunapaswa kurudi kwa sababu bado tuna nafasi kubwa ya kufanya usajili. Naamini kabisa tutarekebisha. Tuna nafasi kubwa sana. Quality tofauti kabisa ya Al Hilal pamoja na KVZ. Quality ilituangusha leo.
Kuna swali?
Ni lesson kwetu. Nazungumza players pamoja na sisi. Wachezaji washapata vitu viwili tofauti. Washapata Amahoro kule, washapata SST hapa. Naamini ile confidence leo imeongezeka na mechi ya mwisho itaongezeka pia. Kwa hiyo hicho naamini kabisa kweli sisi ndio kaida yetu, tuna possess. Umeona jinsi tunavyoshambuliwa, lakini bado tuna attack from the back zilikuwepo na walikuwa wanapata shida. Tumeleka kwenye high pressing ambayo ndio falsafa yangu. Lakini naamini kwa hiyo tunavyokwenda, maana tuta change, tuta change, tuta change mpira. Team sio kama chumvi, unaweka kwenye chakula hapo hapo kinakolea, lakini tuna build up, tunatengeneza team. Naamini kabisa next time tutakuwa wazuri zaidi.
All right.